Bana, leo kwa mara ya kwanza kabisa nasikia maneno haya na sikutegemea kwamba Tiffah atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahisiwa hivi, kwa sababu zamani tumesikia story nyingi sana kwamba Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz. Hilo jambo tumesikia, na kwa bahati nzuri hadi msanii Diamond Platnumz mwenyewe kuna siku moja alithibitisha akasema kwamba kuna kipindi alikuwa na hofu kwamba amepigiwa kwamba Nillan si mtoto wake. Na pia baadaye tukasikia mtoto wa Hamisa yule si wa msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hivyo. Ni story ambazo zimekuwa zikiongelewa sana, lakini hata siku moja sikuhisi kwamba Tiffah alishawahi kuhisiwa kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi ukimwona Tiffah vizuri kabisa unamuona kama umemuona Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna hii hapa video ambayo imeibua maneno mengi sana pale chini, kuna comments za watu wengi sana, na hiyo ndio ikanipa taarifa kwamba kuna kipindi ambacho Watanzania walihisi kwamba Tiffah sio mtoto wa Diamond Platnumz. Hii hapa ni video inamuonesha Tiffah akiwa na Zari the Boss Lady hapa, na utaona vizuri kabisa jinsi ambavyo Zari na Tiffah wanafurahi na mambo kama hayo. Sasa hapa chini kuna hii hapa comment inasema maneno yafuatayo. Inasema, jamani, ukimwangalia Tiffah unaona kabisa kama unamuona Diamond Platnumz jinsi walivyofanana. Kiukweli Tiffah amejua kuwaziba midomo wale wote ambao walisema kwamba Tiffah si mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hapo ndo nikashtuka kwamba kuna kipindi kumbe kuna baadhi ya watu walihisi kwamba Tiffah sio mtoto wa Diamond Platnumz, na hiyo yote ilisemekana kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kuzaa. Hiyo ni story ambayo ilikuwa kubwa sana 2015, 16 pale. Inasemekana kwamba msanii Diamond Platnumz alikuwa hana uwezo wa kuzaa na huyo Tiffah sio mtoto wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi angalia jinsi ambavyo Tiffah anavyofanya, anavyocheza, utaona kabisa kwamba huyu ni damu ya Diamond Platnumz. Sasa wale wote ambao walisema kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kuzaa au msanii Diamond Platnumz hawezi kuwa na mtoto kama Tiffah na vitu kama hivyo, leo hii wataficha wapi sura zao? Na inasemekana kwamba mmoja kati ya watu ambao waliongeaga sana, inasemekana alikuwa ni Mange Kimambi, aliongeaga sana nasikia. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel ya kupendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.